Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku hii ya leo, habari ya asubuhi hii ambao mmekuwa pamoja nasi leo. Ni tariki 12 mwezi wa 6 mwaka 2024. Mimi ni yule yule tu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Mimi kabisa nimewasili mbele yenu nikiwasalimu Bwana. Na salimu wa ndugu wote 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 ambao wanakuwa mbali na karibu. Ina salimu wa baba na wa mama, wa kaka na wa dada, wote ambao wanakuwa Amerika, wanakuwa France, wanakuwa Belgique, wamekuwa mahali na mahali, nyote nimetoa jambo kwenu nikisema mambo iko namuna gani mali kule ambapo mnapokuwa. Yani leo tunaenda kuongelea mambo kadhaa wa kadha. Tumejiuliza hivi, yani teme yetu ya leo inasema banaenda wapi? Banale wapi? Eske réellement shetani anaweza toka hivi hivi bila maombi? Wala pepo inaweza toka bila maombi mumutu? Ulizo ile munipatie jibu. Pepo inaweza toka bila maombi kumutu? Jutu wanasema pepo itoke ninatoka. BONGO yenu ile. Distraction totale inaonekana katika mabisi ambazo ziliingia jana hapa kwenye udongo wa Kongo, zaidi sana hapa Goma. Ziliingia zinasema ya kwamba wanakuja kutwala waaskari wao ambao walikuya hapa mu Kongo kupigana. Alafu kama vile Amerika, Donald Trump pamoja na Amerika yote mzima ilitangaza inasema ya kwamba Rwanda irudishe majeshi yake ndani ya nyumba yao, yani ndani ya nchi yao. Yani watoshe majeshi Mkongo. Ile ni Amerika ilisema ile kupitia vibanda vya habari kama vile Voice of America, RFI ilisema, BBC ilisema na wengine walisema, na mashahidi mbalimbali za habari ziliendelea kusema sema kama Donald Trump anatangaza anasema no, inafaa mbele ya signature majeshi iko 15,000 soldats, 15,000 hommes benye biko Mkongo bote batoke tena batasabia. Donc il faut banasabia bale batu kama banaenea vile vile. Manake ni kusema kukikosa mo umoya manake alikufa, baende tafute le maiti nayo bailete. Sasa bajamaa, jana tu tukaona bisi ya kabambi ile wanaandika Koritko zimefanya nini, zimeingia mingi sana, zilikuwa 42 bisi. Zile bisi zote gisi ziliingia zikaenda mpaka Sake. Tunasikia seme no kuko population rwandais yenye ilikuwaka ni ba réfugiés ndio banakia twaliwa. Sa kidogo tena tunasikia ingine version banasema no ni basoda ya SADC benye banakuya twaliwa. Munisikie bien. Sa kidogo ingine tunasikia seme njo bale banaenda. Hii ni distraction. Munayua kama aba babwana banakuwaka na kitu banaita politique de distraction politique. Donc kila kitu kwabo banaitilizaka comme arme politique. Donc banaleta mabisi biko na batu benye balisha prepare comme des civils.
Ile ni vitu tunayuwaka kabisa gisi biko na gisi gani banacheza filme yabo, bana prepare les choses comme des civils, kisha nakia kutana tena binageuka. Sijui kama uko unanisikia ndugu yangu ambao uko unanifuata kwa muda huu, Donc unakutana banakwaka na ma échange de tir, Unakutana wanajiuliza eske tukifanya hivi abiezi laver cerveau batu ya batu, tunasema no, maana vile balishaenda. Kumbe abaye kama nous aussi nous sommes là pour regarder et pour analyser. Banazania sema bakongomani abafanyake analyse, Au banajua tu kama bakongomani kenye tunasema na njo tu kenye kinakwaka tu kinaenda vile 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 vile. Me haiko vile njo dunia inakuwaka, haiko vile njo bitu binakuwaka. Mudunia kila mtu aliumbiwa na karama yake, na hapa batu biko na makarama mbalimbali, nikibambia vile sijakosea, baliumbiwa na makarama mbalimbali. Kuko mtu mwenye aliumbiwa na karama tu ya analyse, make yeye anaweza kukuanalize hapa mpaka unasikia kichwa na kuluma. Kuko mwingine mtu aliumbiwa mkarama ya regard, donc yetu akikuangalia hivi anapita na kujua. Kuko mwingine aliumbiwa mkarama ya kinywa, ya akisema hapa dunia yote. Donc ile ni makarama zenye tulikutana ku dunia zinakuwaka. Ndio maana unaona hata makazi mbalimbali, kuko ba journaliste, kuko ba cameraman, kuko ba nani ba imbaji, kuko donc unakutana makarama ziko mbalimbali kudunia. E aussi ndio vile Mungu aliumba mtu, alimuumba makarama mbalimbali. Donc mwele makarama mbalimbali njo munatoka mwi maanalyse manini. Alors wakati nye unaweza fanya kitu unazania seme bale beniko nafanya ni marobo, hawezi waza, hawezi fanya analyse, hawezi fanya hivi, unakuwa unajikosea tena uko nakosa we mwenyewe. Juu ya nini mimi nasema uko unajikosea na unakosa we mwenyewe? Ni juu auwaze kama gisu wewe uko mtu na ndio vile batu nabo biko kule nabo ni batu. Ndio maana banakwambiaka Yesu ndio alisemaka nini? Yesu ndio alisemaka seme avant de dire quelque chose inafo na tourner lulimi yako mara saba. 7 fois. Una tourner kwanza lulimi 7 fois, ndio unayua sasa kulancer kitu, unayua sasa kusema kitu après 7 fois ya tournage ya langue yako. Donc unaona kama muvitu yote mudunia il faut ujue kama kuna kwaka analyse. Alors aba bajamaa bajirani banayuwaka kama shia tufanyake analyse muvitu vyote vyenye banafanya. Alors shia hatuna problème na analyse, lakini tuko na problème na baende. Alors banenda wapi? Injo ulizo yenye mie najiuliza na weye ujiulize. Eske aba bajamaa banenda wapi? NON abayaenda, biko hapa. Abayafunga mizigo yabo, abayaenda, biko hapa. Jana balifanya même distraction Bukavu, kutepe ya Bukavu balifanya hii même distraction, banatia pale comme magari, makamion, wanasema no, tunataka sasa tufunge mizigo yetu tuende. Mais balienda wapi? Ce sont des maibobo. Ni ba maibobo. Donc unaona ni batu benye c'est comme si abakuyua maisha ya kuishi pamoja na bengine muzuri. Ile njo ndeza kubambia katika siku na tariki hii ya leo. Balenda wapi? NON abayaenda fasi, biko hapa hapa, bangali humu humu. Basi tu distraire, basi tuoneshe kama bana nini, BONGO yabo ile.
Na wasalimu nyote mahali pote mnapokuwa, nikitoa shukurani zangu kwenu nikisema kila mtu mwenyeko mu family yetu, tusapoti Holly Official Family Group, tuisapoti kabisa, tuangalie kama tutafika wapi. Na nikikwambia tu kwamba wewe ambao umekuwa katika group yetu ama familia yetu, natoa shukurani kwako na jambo kwako. Na acha niwaambie tu kama kuko batu bengine benye baraka yako bana inabachukizaka. Kuko watu wenye baraka ya Kolomboka, donc Kolomboka akibarikiwa bo banalia, eh? Kuko baraka ingine nyinalilishaka maadui zako, donc bakiona tu natabarikiwa abo inakuwa sujet du jour. Unakutana mutu depuis asubuhi mpaka magharibi iko nafanya nini? Iko mu sujet du jour tu ya jina ya mtu, eh? Alors ile mabitu ya vile bandugu yetu tuitie pembeni, tufanye tuangalie eske tuko wapi, tunaishi aye, tutafanya nini, tutaenda wapi. Ile ndio vitu ya kutusaidia sana, na ujiulize eske batoto yako, bibi yako bataishi aye mu maisha ya leo, eh? Tafutia batoto franga, tafutia batoto, mtoshe mikono mfuko. Haiko wakati ya kubembelezana. Hii ni wakati ya kutafuta, eh? Ifo tunatafuta kabisa, tunajitafuta na shi tujipate bandugu yetu, Maana kama utafute utafanya Mais ni probleme ni juu kule kwenye tulienda tafutia nako unakutana ni fimbo, Unakutana batu yuko napigwa fimbo, kaoneo inakuwa ona sa vile le garçon mwenye balipiga jana lisasi na akafariki kwa bure ama akakufia bure, kaoneo tu. Donc unakutana kwa watu wengine wenye abo bashajikamata sabo njo benye hii dunia biko na uwezo ya kufanyia mtu mabaya, biko na uwezo ya kuloga mtu, biko na uwezo ya kuua mtu. Dunia hii papa, shie bote tuko basafiri kudunia. Dunia ikwake na mwenye nayo bongo yako. Dunia ni ya Mungu na shetani, njo benye hii dunia hapa. Sasa inafaa tunayua nini kama dunia haina mtu mwenye nayo. Shi bote tuko bapitai mwa hii dunia, Shie bote gisi tuko hapa, tuko njo bapitai kwa hii dunia. Basi nikudanganye, shie bote tuko bapitai. Bile vya kusema oh, BONGO yenu ile, hauna nguvu ya kuua mtu na hauna nguvu ya kufanyia mtu mabaya. Mungu kama yataka hauwezi fanya kitu. Tuko tunabambia ni kweli, Mungu kama yataka hawezi fanya kitu. Njoo ile kabisa. Tunataka tuambie kama mambo iko danger, mambo iko danger. Mimi nakwambia huku kwenye tuko. Bintou Keita, représentante spéciale de l'ONU, est attendue demain à Goma pour une visite de terrain. Cette mission précède son briefing au Conseil de sécurité prévu le 27 juin au programme discussion avec les préférentes de la AFC, afin d'évaluer la situation et son impact sur les populations locales, rapporté la MONUSCO. MONUSCO imetangaza kama Bintou Keita anachungiwa hapa mjini Goma. Mpaka hivi hatujajua kabisa. Kupitia radio ya MONUSCO ile banaita Okapi, banatangaza kama Bintou Keita amechungiwa hapa kabisa mjini Goma. Na tunachunga tuangalie eske ni kitu gani kinamleta, ni vitu gani atakuya kufanya hapa mjini Goma. Antuka tunataka kabisa hivi vitu viishe kabisa. Watu wengi wameniandikia wananiambia seme ule huyu mwenye anapana ordre jinake Ni Josue, Inabidi atafutwe kabisa, atatafutwa. Tout se paie ici bas mon frère, tout se paie ici bas, ndio vile banasemaka kudunia. Kudunia mimi nawaambia kama hii dunia ikwake na mfuniko. Leo unafanyia wenzako mabaya, kesho na we bata ikufanyizia tu, juu dunia hii haina mazuri. Kila mtu iko na gisi Mungu alimuumba kwa hii dunia. Josue jana anapigisha mwenzake masasi, anadonner na ordre, anasema kabisa angusha ule. Angusha ule. Mise en garde journaliste bote ya RTNC Bukavu, tuko au courant ke balijiunga bote na barebelles, mwenye tutakuta Bukavu kichwa yake itaenda Musaki. Situation iko mubaya sana, tutavuka frontière zote mpaka Rwanda, Kigali, kieleweke. Unasikia hii kitu banasema, aseme mise en garde kuba journaliste bote ya RTNC Bukavu, aseme tuko au courant, bazalendo biko au courant ke balijiunga bote kuba rebelles, mwenye batakutana iko Bukavu kichwa yake itaenda Musaki. Ile njo bie niko na bambia, mufanye angalisho, mufanye angalisho, mufanye angalisho. Urgent, urgent pour la population de Bukavu, Foka Mike séjourner à Walungu. Il se rend à Bukavu avec les Wazalendo recrutés dans les jours passés à okay. Ile ni vitu vyenye bilimeisha pita tayari kabisa. Ni Foka Mike wakati ambapo alikuwa iko nafanya recrutement. En tout cas Foka Mike tunasema merci. Inabidi sasa wale watoto benye balifanyiwaka recrutement baingie sasa anje, bakuye sasa barécupérer Bukavu, parce que mina ya kama ni batoto ya Beke, ni batoto ya Bukavu, na ni lazima sasa barudie bakikugomboa ba mama yabo na ba dada yabo. Hii ni kitu ya maana sana tena sana kabisa kwa wakati kama na hii, wandugu wapendwa. Mimi ni yule yule tu mwenyekiti mwenyewe Kolomboka, ambaye kabisa unaendelea kunisikia nikikwambia tu ya kwamba kipe yayo, acha kuingia mubitu ya mwingine bwana, eh? Weye auko journaliste, auko hata kitu moya hivi, uko tu kunani ku WhatsApp, eh? Uko tu ku WhatsApp pale ku WhatsApp unaanza penda ujite journaliste. Ile ni makosa ndugu yangu, Ile ni makosa tena ni makosa sana, wakati ambapo unaweza jiita gisi ya huko na unaanza kula batu frangabo ama unaanza kubaingilia mu vitu vingine. No, ile haiko bien kabisa. Inabidi kukuwa unaweza kuwa informateur mais auko journaliste, puisque kuko informateur na journaliste. Informateur ni mtu mwenye anakuinforme iko sababu drone fulani yenye iko fasi fulani, kamera fulani yenye iko fasi fulani. Haiko ba journaliste, ce sont des informateurs, banatuinforme byenye biko, banatuambia hivi na hivi njo byenye biko kabisa. Sasa unakutana bitu batu banataji kamata, banataji tia fasi, kuna fasi yenye abo abiko ndani, ile njo inakuwa kitu kibaya sana katika ulimwengu huu na katika dunia hii. Unakutana mtu anataka kujifanya na anataka kufanya bras de fer, na njo kitu yenye unaona hata President Tshisekedi bitu yenye iko nakutana navyo sai ni bale batu batajifanya hapo njo bamuongoze. Omomo yeye Mungu alimutia pale juu akuwe éclairage, akuwe mwangaza. Jana nilibasomea Biblia inasema seme Mungu alileta nuru, lakini watu wakapenda giza. Unakutana Mungu analeta nuru Mkongo, mais watu wengine wangali napenda tu giza.
Batu wengine ni mashetani bangani najiunga na batu babaya, batu wengine unakutana, ça c'est pas bien vraiment. C'est pas bien. Unakutana bengine banajifanya batraître kungufu, banazania kama ni fier, mais abayue retour yabyo. Retour njo mache, mungoe mtaona. Mungoe mtaona. Le temps est jaloux et le temps est là pour vous diriger un jour. Nwasikia? Donc ni kusema nyie munazania kama muko maele lakini amuko maele. Hii mimi nawaambia ni kweli. Munazania muko maele mais amuko maele. Amuko maele. Ndio maana mimi nataka niwaambie kama inabidi kabisa munatia kitu yenye wanaita